Interview aliandikiwa na alikaririshwa, na ile ilikuwa ni skendo imeandaliwa kuja kuzima kipigo cha Simba dhidi ya Ahly. Kile kipigo alikuja kwa kazi hiyo na alizima, mambo akaenda. Kwa hiyo mimi nahisi achukua chake, maisha yakaendelea. Kwa sababu ukiangalia ingia akilini watu wanaokuroga leo hii uko nao unaonekanaje? Yaani hata kama elimu huna, wewe mwandishi unatoa. Yaani mimi sijamaliza kuongea, wewe unatoa maiki, maana yake nini? Eti. Bado mashine tunazungumza, wewe unatoa maiki. Si dharau hizo?
Dharau.
Hizo dharau sijapenda.
Kwa Mayele.
Sasa Mayele mimi nikaa najiuliza kile alichokuwa nakizungumza ni maelekezo alipewa au aliandikiwa akaseme vile?
Maelekezo kama kapewa alipewa.
Kwa sababu ile interview si alikuwa ameenda kwenye mechi ya Simba. Ile interview alikuwa mechi ya Simba, alikuwa ni Simba na Ahly. Misri ndio kwa ameenda. Sasa najiuliza kwamba watu wa Ubaya Ubwela walimwandikia azungumze yale au ilikuwaje? Kwa sababu unazungumza kwamba wanayanga wameniroga, wamenitupia majini na nini na nini, alafu umerudi tena unapiga. Jamani, mimi siwaelewagi. Kwa mimi naona kabisa kwa uelewa wangu mdogo Mayele ile, ndugu mwandishi, wewe ukinihoji, mimi napata shida, naumwa na nini na nini, alafu leo unaonekana niko na ni uelewa mdogo. Kwa mimi naona kabisa alichokifanya Mayele kwa kuwa amekifanya kwa watu wenye uelewa, wamemsamehe, wanaendelea na maisha yao. Kwa sababu Yanga propaganda wanazijua. Kwa walijua tu kabisa huyu sio yeye, ni maelekezo, na alikuwa ana njaa, huenda kuna chochote alipata, maisha yakaendelea.
Bwana nashukuru.
Pamoja sana.